Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele linapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amaliza changamoto 15 za muungano, Majaliwa wapinzani wahimiza wa Tanzania wa utunze, wafungwa 376 wasamehewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa aonya wizi fedha za miradi, habari katika ukurasa wa tatu. Bilioni 400 za tengwa miundombinu mawasiliano, habari katika ukurasa wa 4. Mambo yaiva barabara ya kulipia Kibaha Chalinze, habari katika ukurasa wa 4. Ndoto za mtoto kukutana na Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika sheria mpya ya manunuzi Julai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kagame ajadaa kuteta na Samia, habari katika ukurasa wa 3. Wanafamilia waliokufa maji kuzikwa kesho, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika watoto wawili pacha wafa maji shimoni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chadema kumaliza utata makao makuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mtoto adaiwa kumuua mama yake kisa 5,000 za vikoba, habari katika ukurasa wa 6. Miundombinu vifaa zimamoto kizungumkuti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Rais Kagame kutua nchini leo kwa ziara, habari katika ukurasa wa 28. Lakini pia gazeti hili limeandika elimu bila malipo bado kitendawili, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali kongamano la MSMES kufungua milango kwa wadau, habari katika ukurasa wa 26. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia akutana na mtoto aliyemnusuru maisha yake, atinga Ikulu kumshukuru baada ya kumtibu ugonjwa uliomtesa muda mrefu. Ana simulizi inayojaa uchungu wa habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mkakati wa kuvutia trilioni 21 miradi ya PPP waiva, habari katika ukurasa wa 4. Sherehe za fana kiaina kila mkoa, habari katika ukurasa wa 4. Rais Kagame ziarani nchini leo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri amfurahisha mkandarasi, habari katika ukurasa wa pili. Mgodi wazalisha dhahabu kilo 49 kwa mwezi mmoja, habari katika ukurasa wa 3. Afrika Kusini yafikiria kujitoa ICC, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yataka viongozi kukomesha vigodoro, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni akamatwe, waziri mkuu aagiza mwanajeshi aliyedhalilisha ashughulikiwe, habari katika ukurasa wa pili. VETA yabuni miwani kuzuia dereva asisinzie, habari katika ukurasa wa 3. Miaka 59 muungano Chadema na ACT, ushirikishwaji ni muhimu, sumu Uzanzibari Uzanzibara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika magereza waja na sare mpya kwa wafungwa wanawake, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika makamu askofu atoa ushahidi mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Mshtakiwa nyara za jeshi alitudanganya, habari katika ukurasa wa 5. DPP aagiza mapitio jalada kesi uhujumu vigogo TPA, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, rais atamani kuiona Yanga Rivers, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo cha Muungano, ni miaka 59, Rais Dr. Samia asema ni tunu adhimu inayopaswa kulindwa na kila mwananchi. Jafo Mwakyembe, Mzee Butiku waeleza faida zake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Kagame kutua nchini leo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia ana kwa ana na mtoto Hamimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi asisitiza vijana wafundishwe maadili mema, habari katika ukurasa wa 6. Wafungwa 376 wapewa msamaha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa ataka wanaosimamia miradi kujadili maslahi ya taifa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi yaua mtuhumiwa wa ujambazi, GCI kuifanya dunia sehemu salama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 59 ya Muungano Tanzania, Samia dumisheni umoja na amani, Jafo asema umeleta mafanikio lukuki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Miaka 59 ya Muungano yaadhimishwa kila mkoa. RC Makala, Rais Samia kielelezo kizuri cha Muungano. Habari katika ukurasa wa 7. Rais Samia amfariji mtoto mwenye matatizo ya ngozi ya kutana naye Ikulu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia atoa msamaha kwa wafungwa 376. Habari katika ukurasa wa pili. Ajira za kujitolea asisitishwa ardhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ukomo wa hedhi uathiri ubongo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Kafulila aeleza mkakati wa kuvutia trilioni 21 za PPP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mama Mariam aipongeza Aga Khan kuimarisha sekta ya afya, azindua kituo cha kisasa kitakachotoa huduma za kibingwa. Habari katika ukurasa wa pili. Wizara yafafanua fidia ujenzi wa barabara Pemba. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Kagame kutua nchini leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Waliofariki kwa milipuko ya mabomu uongezeka Pakistani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu nilo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tajiri aweka fungo mezani, apania rekodi Nabi aja na mbinu mpya wa pagawa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni robo fainali CAF, Yanga Sports Club versus Rivers United. Lakini pia gazeti hili limeandika kikosini kuna surprise pale nyuma, ni robo fainali klabu bingwa barani Afrika Wydad Casablanca versus Simba, bingwa wa kafu atazoa bilioni 5.8. Lakini pia gazeti hili limeandika Kiduku asimulia alivyodakwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika athari za fataki za Waarabu katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliochezwa Jumamosi, habari katika ukurasa wa 9. Bruno atibua hesabu ni Premier League, Tottenham versus Manchester United ni leo Alhamis saa 4 na dakika 15 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Alhamis ni Everton versus Newcastle United, mchezo utapigwa saa 5 na dakika 45 Goodison Park. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuichagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.